Ni bayana kuwa mara kwa mara lazima umejipata katika hali ya kuwashwa na kichwa sana. Unajikuna lakini huridhiki. Unachukua hadi kisu, chupa lakini huridhiki. Sasa utafiti unasema kwamba ukitaka kuzuia muwasho wa kichwa, kwa mujibu wa healthline.com, kuna kitu hapo nyumbani unaweza ukatumia na ukajifaidi sana. Unajua maziwa ya yoghurt? Unachukua yoghurt, unachanganya kidogo na yai moja tu na unakoroga vizuri, alafu kila jioni unapaka na unahakikisha kwamba unapaka ndani ya nywele kabisa mpaka kwenye kichwa. Unapaka hivyo kwa muda wa majuma mawili mfululizo, muwasho wa kichwa utapotea kabisa. Yoghurt tu na yai, Sarafina.
Yai lililopikwa mabichi.
Yai bichi tu unachanganya kwenye kikombe na yoghurt,
Ehe. Ile egg white ama ile ambayo ehe.
ile majimaji ya, unachanganya alafu unahakikisha. Kwanza kwa wanaume ni rahisi, tukinyolewa tu, tukishaoga na tupake hiyo mara kadhaa, hakuna kuwashwa tena kichwa.
Aha. Aha. Na sisi wenye nywele.
Sasa unaweka huko ndani kabisa.
Sawa sawa.
Asante kwa kutazama Darubini ya Channel 1 kwa leo. Kumbuka tutazidi kukuletea vipindi vingi zaidi kuhusiana na masuala ya Mashujaa Day moja kwa moja kutoka kule Kirinyaga. Kwa hivyo kesho usikose.
Tegea mtazamaji.
Naitwa Bonnie Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu ishara amekuwa ni Lucy Maura. Kuwa na usiku mwanana.